Chelsea hawana bahati.
Yeah.
Kwani Chelsea wanaweza piga Man City? Sema tu kweli wewe as a football fan.
Inaenda kupata na Man City.
Imagine Semenyo anatoka hii game anaenda kucheza kupiga tena Chelsea Sunday. Chelsea hawana bahati.
Yeah.
Kwani Chelsea wanaweza piga Man City? Sema tu kweli wewe as a football fan. Sasa hivi Man City wanataka hii ligi, Chelsea wanaweza piga mtu.
So umesema uniulize swali leo nikujibu.
Wewe nijibu.
Nikiangalia vizuri Caicedo hatakuwa. So there's a very big possibility that they really struggle against Man City.
Palmer sasa hata akuwe Palmer siku hizi akiwa kwa hiyo uwanja hayuko.
Umesema ni liability.
Hayuko. Hayuko. Garnacho si ni ule tu. Ule tu mmoja.
Lakini sijui mnajua Garnacho shida yake. Bado mnapea Chelsea.
Sasa si walitaka mpaka wakaweka pesa mzuri. Si ndio tu tukataka.
Umesema Garnacho akipiga assist. The goat.
The goat. Kila mtu lakini mpe sasa Garnacho ndio funga sasa kwa Premier League.
Cristiano Ronaldo.
Lakini Cardiff anafunika.
Do you think that Man United will have that chance now kukua pale juu ya Chelsea because wanacheza na Man City?
Sasa ni hivyo sasa, hakuna sasa story nyingine, hakuna sasa otherwise. Ni hivyo sasa.
Waambie wa Chelsea wako ready.
Nataka niambie kwanza Leeds wamalizane na nini na Liverpool. So na Thursday, si Thursday ama kesho.
Whatever the day it is. Date first.
Wamalizane na Liverpool, waturushie haraka haraka. Alafu Chelsea wapigwe na Man City. Sisi sasa tutakuwa tumetulia sasa.
Mambo iko mwalala.
Watu Watu wache kabisa, wasikae tena nyuma.
Mwaka uanze kama uko sawa.
Hatutakuwa tunapigana Chelsea tena.
Nipe prediction yako ya Chelsea na Man City basi.
Si wanapigwa 4-0.
Okay. Patana full time basi.
Sawa.
Ningetamani sana mtu anishikie Man City, lakini Chelsea is not among them.
Next match is Manchester City versus Chelsea. Yeah? Hii game unadhani itakuwaje?
Hii game itakuwa ngumu sana juu Man City ni title contender. Chelsea anataka afike top 4, anataka apigwe na apitwe na Manchester United. So hiyo game Chelsea watajituma na nimeona Caicedo umesema yuko.
Caicedo yuko.
Caicedo yuko.
He's going to miss that match.
Ai ai, kama Caicedo yuko mimi sio. Ningetamani sana mtu anishikie Man City. Lakini Chelsea is not among them. Chelsea itapigwa na Man City, mimi najua.
You are very confident Chelsea.
Chelsea mara ya kwanza watu kujua Chelsea inapigwa na Man City home and away, hata last season And far far away.
And far away.
Hawezi piga Man City. Sisi tunataka, sisi tunachukia Chelsea sana, but Chelsea haiwezi piga Man City. Ni ngumu.
So unajaribu kusema bado title race itakuwa tu on.
Bado itakuwa tu on bado. Yes. Maybe timu nyingine basi Chelsea kunipigia Man City. Yeah.
Utaambia mafans wa Chelsea nini? Because fans wa Chelsea wanaongea mingi sana. For so many games hawajapiga mtu, lakini bado wanaongea daily. Utawaambia nini?
Waendelee kusherehekea wanapiga Barcelona na kudraw na Arsenal. Leo unaweza tuambia muendelee kusherehekea hizo. Kupiga Barcelona na kudraw na Arsenal. Tangu hiyo siku hajai win.
Tupatane full time.
Hawezi win.
Haya.
Tupatane full time.
Aka ndo unacheza na kenyewe yako. Aka ndo unacheza na kenyewe sana.
Nacheza na hii na usiite yaka.
Sasa yaka nitakamalizia yaka.
Wewe achana na mimi nitakupiga.
Una Caicedo. Sijui una nani.
Niko na Reece James. Ataingia hiyo katikati.
Unajua hiyo game hiyo, acha nikwambie.
Atulize mid, itulie.
Ona hiyo game ya Chelsea na Man City. Imagine Semenyo lazima akue Man City. Semenyo lazima akuje apige zile vitu zake.
Semenyo atafanya nini? Semenyo atafanya nini?
Tuko na Rayan Cherki.
Semenyo amefanya nini?
Tuko na Starboy.
Mbona hakushinda?
Tuko na Starboy Foden.
Mbona leo Semenyo hajafunga? Amefunga lakini mbona hajashinda?
Umeona ile throwing?
Lakini mbona hajafunga?
Throwing ni kama kona.
Mbona na ametupea hata penalty?
Akuja patana na Haaland.
Hawezi tushtua.
Hizo vitu akuja patana na Haaland. Bana Chelsea kama mtakula tano.
Hatushtui, hatushtukangi.
Kama mtakula tano.
Hiyo ni ndoto.
Kama mtakula tano.
Acha nikwambie Chelsea saizi tuko na hasira. Hasira tuko nayo ya Chelsea. Na sisi huwa tuna turn up kwa matches kama hizo sasa. Unaona kama hizo sasa.
Hasira gani? Sasa hamna Caicedo, nani atawafungia?
Mark my words. Mark my words.
Nani atawafungia?
Sisi kama Chelsea lazima tushinde hiyo game na hamtaamini. You will not believe.
Game gani?
Manchester City versus Chelsea. Pale Etihad.
Game of the week. Game of the weekend.
Utaona.
Game of the week.
Yeah, see you then.
Lakini Chelsea tuliwaoa mabibi zenu. Mwisho mlitupiga 2021.
Na mkaoe mabibi zenu.
Leo na kuna kitu kingine nimeamka kufanya. Nimeamka kungojea game ya Chelsea na Man City. Chelsea, msijifanye leo nyinyi wakali mnataka kutukazia. Hamna kocha, nyinyi mayatima. Tuachie hizo points. Tuachie hizo points.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And forevermore. In Jesus' name.
Bwana, sisi kama Arsenal tumeshamaliza yetu ya leo. Yetu ya leo kama Arsenal imeisha. Kesho nasikia Man City na Chelsea wanacheza. Bwana Chelsea, ndugu yangu, wewe fanya vile unataka. Wewe fanya vile unataka. Mimi kesho game najua na kaza ni ile ya Leeds. Ile ya Leeds United. Hiyo ndo nakaza, lazima Leeds United win. Hii ya Chelsea na Man City. Hii ya Chelsea na Man City. Bwana ndugu yangu afanye vile anataka. Afanye vile anataka Man City. Man City kesho itakaa mbaya, ni kama Chelsea itashika na wewe. Ni kama Chelsea itashuka na wewe, itakaa mbaya bwana. Hata mimi ningojee. Mimi nangojea hii game ya kesho, game za kesho. Lakini kukaza ni ile game ya Leeds. Hii ya Chelsea wafanye vile wanataka. Wafanye vile wanataka sasa wana coach. Sasa wana coach wafanye vile wanataka bwana, wana coach.
Mnyonge mimi, mdhaifu mimi, unikumbuke. Hey, lakini Arsenal tukue serious. Yaani timu haina coach, timu haina Caicedo, timu haina Cucurella, tunaingia Etihad, bado mnatutegemea. Bado mnatutegemea. Jitegemeeni. Hii ligi mtawahi beba lini jamani? Kama mko clear points na bado mko na uoga, bado mnataka kushikiwa. Hatuna Caicedo, hatuna coach, hatuna Cucurella, hatuna mbele wala nyuma, mpaka sponsor hatuna. Bado mnataka kututegemea. Sisi hatusaidii mtu. Sisi hatusaidii mtu. Huyu kocha ana 21 huyu amesema hajui Pep Guardiola ni vitu gani. Anaulizwa Pep ni gani? Anasema Pep ni gari ama ni nini hiyo? Hajui. Hajui, huyu ni mgeni huyu. Na anaweza mshanda. Anaweza shanda, usistuke. Usistuke akishanda. Kesho. Kesho itakaa mbaya. Ndani ya Alfakiri watu wangu. Tukutane Alfakiri mapema. Hapa Miriam tunaanza na Leeds. Tukaanze Leeds. Ingiane isiingiane tunachukua. Turudie masaa yetu manze. Kesho itakaa mbaya Alfakiri watu wangu. Tukutane mapema, lakini Arsenal jamani. Hey, nataka kushikiwa daily.
United we stand.
I support Chelsea the Blues.
Eh?
I support Chelsea the Blues.
Hey, Chelsea.
The Blues.
Chali yako hawezi achana na Chelsea hata ikipigwa daily, lakini wewe fanya makosa kidogo hivi uone.
It's a match day. Chelsea versus Manchester United at Etihad. It's an away match. Chelsea without a coach, Chelsea without Caicedo. And guess what? Arsenal fans are supporting Chelsea. Manchester United fans are supporting Manchester City. We as Chelsea fans, we are supporting the ground itself. We're just supporting the field. We are supporting Etihad Stadium instead. Eh? Kwani nyinyi ndio mnacheza game, ni yetu ama ni yenu? Mwache tucheze game venye sisi tunataka. Tukitaka kushinda leo tutashinda. Hata sisi wenyewe tunaweza kuwa tunaweza amua tu support mnani Michael Oliver mwenyewe, referee. Sisi wenyewe ndio tunataka we win when we want. Si nyinyi mtatuambia watu wa Arsenal ati tushikieni Man City. Kila mtu ashinde game zake. Sisi tukishindwa kushinda sawa. Mwachane na Chelsea. Sisi ndio tutajua kama tutashinda hiyo game ama tutapeana points. Lakini anyway, tunaweza amua leo ni kudonate na leo tunaweza amua tunashinda. Nyinyi ngojeni muone venye tutacheza, alafu sasa muongee. For now kila mtu ashughulike na timu yake yenye inacheza.
Kwani Sunderland ni Chelsea? Sunderland ni Chelsea. Caicedo hayuko. Maresca ameshatoroka, alikimbia.
Weekend tuko na Manchester City versus Chelsea pale Etihad Stadium, eh?
Si ndio?
Hii game itakuwaje?
Hii game ushindi ni ya mapema. Since 2021 wajai nifunga, sasa una expect wanifunge sasa hii?
Si wewe ndio umeshikwa na Sunderland juzi?
Hiyo ni Sunderland. Kwani Sunderland ni Chelsea? Sunderland ni Chelsea. Caicedo hayuko. Maresca ameshatoroka, alikimbia, aliona ni Pep akang'oka. Alikimbia, alikuwa na join win. Akwambia mafans hivi, msiworry, hii ni win manze, hii ni ushindi. Kutoka 2021 hajai tufunga, ni madraw tu amechukua hapo. Kwa hivyo hii ni ushindi pale Etihad Stadium ni fortress. Ile ni fortress. Ile ukiingia pale manze ni kushanda, pale hakunanga win.
Lakini hii confidence inatoka wapi? Juu wewe ni fan wa City lakini hatu expect mko na hizi makelele zote. Hii kelele inatoka wapi?
Niliwaambia hivi, hii kelele inakuwaga iko, ni vile sisi hatupendi kuongea sana. Sisi hatupendi kuongea sana.
So ni actions tu.
Hata Simba kwa ameshiba tena akiguruma, huwa gurumi amerelax tu. Amerelax. Sisi tuko hivyo sasa.
Yeah. Chelsea hawana Caicedo. Hawana pia coach mzima. Hawana coach. Sio hawana, wako na interim coach.
Ole ni kani.
Do you think that Pep Guardiola take advantage of that? Apige Chelsea vibaya sana.
Hiyo bao zitakuwa ni tano. Bao zitakuwa ni tano. Kwanza Haaland amemiss hat-trick.
Mnapiga Chelsea Mnapiga Chelsea tano.
Hey. Tano. Manze itakuwa ni 1-0. 1-0. Juu ya courtesy of Enzo. Tutawapea bao moja tu. Bao moja tu, 1-0.
So
game 5-1.
5-1.
5-1.
So umesema correct score yako ni 5-1.
Correct score 5-1. Erling Haaland hat-trick, Rayan Cherki, Phil Foden.
Sipatane full time basi.
Full time.
Hebu sema hiyo kitu tena.
Hawezi kupiga rahisi.
Unapigwa after hii.
Hakuna. Hakuna kazi hapo.
Hakuna kazi.
Hakuna.
Hakuna kazi.
Wacha tuone. Wacha mpira ishe. Wakinipiga si rahisi. Na wakinishinda ni hiyo penalty.
Na Doku unajua ile promise kutoka ball.
Demo hapo hapo. Kazi Hakuna.
Palmer ni highway.
Demo hapo hapo. Hapana. Hapa Manchester bwana.
Kila mtu ajishikie timu yake.
Hakuna kushikia mtu mtu.
Mambo ati mmekuja kukalia watu wa Arsenal ati ishinde. Kila mtu ajishikie timu yake.
Hata Chelsea wameachana nayo.
Unataka tukushikie gani? Ilikuwa Unasikia gani nyingine? Unasikia gani nyingine? Ulipigwa unasikia gani nyingine?
Hakuna
Kila mtu ajishikie. Lazima nani awin?
Lazima Chelsea win bwana.
Acha mchezo wewe. Story za jaba hizo. Story za jaba hizo.
Hakuna jaba hapa.
Story za jaba hizo.
Hakuna jaba hapa. Hakuna jaba hapa.
Ha?
Wewe ulikuwa unajua sasa inaenda kupigwa ngapi?
Ha?
Sasa niko ngapi?
Story ya jaba hiyo.
Nawahangaisha.
Nani?
Nawahangaisha.
Nani?
Nawahangaisha.
Nimeketi chini nikacome up na solution. Ama kesho sisi kama Chelsea tuachie Man City hiyo game. Tuwapee points 3. Sisi hatutaki hata moja, tuwapee hizo points 3. Alafu huko mbele tushawasaidia huko mbele wajue kama Man U itawapea. Man U si pia nyinyi mnaweza pea Man City hapo mbele. Si tuwapee points 3. Alafu sasa wajue wajipange huko mbele. Hii ligi hatuwezi kubali iende hivyo. Hii ligi hatuwezi kubali iende hivyo. Kesho tufikirie sisi kama Chelsea hatutaki hizi points 3 hata si za maana, hadi tupate coach ndo tuanze kujua kama tunataka kucheza. For now hizi points 3 tupee Pep. Juu Pep alikuwa na coach Maresca. Walikuwa na Maresca pale Man City. So walimuonyesha tactics 1 2. Ndio turudishe favor. Hii inaweza make sense. Sisi Chelsea hatutaki hizi points 3 kesho. Alafu nyinyi Man U ikifika chance yenu hata nyinyi msituangushe. Si tunataka tushikiwe huyu mtu hapa mbele. Anyway, hii timu ikibeba kikombe itaniuma. Nitajificha wapi? Mbebe EPL lakini msiguze UCL. Juu sasa nitakuwa nikiimbia nani? Champions of Europe. You'll never sing that. You'll never sing that. Man City. Mshashinda. Kesho Man City win 3-0 to Chelsea.
Watu wa Chelsea wameitisha request. Wamesema wanataka ya watu wa boda.
Bwana, wacha ikae kama ni uoga, lakini watu wangu kesho manze, ai kai kesho itabidi donate. Kesho itabidi muongee, mseme tuko na uoga, mseme yetu tushajua tutapigwa, but ai kesho wacha tu donate. Huyu Wajackoyah huyu. Huyu Wajackoyah mahali anaelekea huyu. Anawini kiumungu Mungu. Ukiwiningi kiumungu Mungu hivi, uachai kikombe nyuma. Na sitaki kikombe iende. Sitaki kikombe iende. Watu wangu wa Chelsea. Ai bana, kesho itabidi tu donate. Itabidi tuingie donation. Tukue kama Mother Teresa, tuingie donation jamani. Ai, waite waseme ni woga, waseme tumeogopa Man City, waongee vile wanataka, lakini ikiwezekana, ai wacha tu donate jamani. Huyu Wajackoyah aelekei mahali pazuri. Aelekei mahali pazuri bwana. Anawina aje hivi daily? Wajackoyah anawina aje hivi daily? Haya, sifurahi bwana. Hatufurahi kesho donation.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are the 99% which is the poor. And I'm telling you, the beginning is near. We are too big to fail. Change is coming. I swear to God, I want to see the end of this. God, give me strength, because I want to see.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Bwana, mimi nilianza 2025 kama niko juu ya Man U. Kutoka Januari, Februari, August, June, September, October nikiwa juu ya Man U. Saa hii ni December 31st. Nishafunga tena juu ya Man U jamani. The whole year Man U ya Chelsea screenshot ikiwa juu ya Chelsea. The whole year Man U hailala juu ya Chelsea. Wanalalanga juu yetu lini jamani? Sikumbuki. Sikumbuki mara mwisho Man U walikaa juu yangu. Hii Man U inakuwa ni timu ndogo bwana. Inakuwa ni timu ndogo lakini hapa kwa kidomdom, kidomo domo, Man U huwezi watoa. Hiyo ndio kazi yao. Yaani Januari mpaka Disemba juu ya Man U. Tunaingia 2026 nikiwa juu ya Man U, utaniambia nini jamani? Utaniambia nini jamani? Hii Man U hii ni timu ndogo bwana. Na kupanda juu ya Chelsea, kupanda juu ya Chelsea, labda mpande mbegu. Labda mtupandie mbegu, si mtu haipanda juu yetu. Hii Man U ni timu ndogo bwana na inasapotiwa na wajinga.
Mafans wao walianza kuwa wakali tangu wachukue hii kikombe ya pre-season hii. Hii kitu sijui na starting.
The Blues. Chelsea wenyewe.
Yes.
Wameshindwa kupiga Bournemouth.
In the last
pale Stamford Bridge tena.
In the last 8 games. Unajua, acha nikwambie ligi ikianza, Chelsea walikuwa namba 2. Walikuwa wanafuatana na Arsenal.
Yes.
Unakumbuka?
Wakasema they are title contenders.
Mpaka wakasema sasa hii kikombe sasa watu tuwaachie tu hii kikombe, ni kama sasa yeye ndiye anaweza pigana na nini. But kulingana na venye hali iko, sasa hivi wanatamani hata draw sasa hivi wanaweza chukua.
Juu sahii kuna game zao Nne.
Wanachukua na mikono zote nne.
Juu draw kupata kwa Chelsea hii ni achievement. Au kupata draw sahii ni achievement. Juu game zote wanaenda kupigwa. Wanaenda na kila mtu anaenda na mentality ya kupiga Chelsea. Juu Chelsea hata uende darajani. Point unatoka nao tatu ukibeba.
Shida ya Chelsea unadhani ni gani? Because Chelsea wamespend so much money, wamenunua players, coach wako nayo. Hao pia ni world champions.
So Niwaambie shida yao.
Unadhani shida iko wapi? Waambie shida yao ni gani?
Wanajijua.
Wewe waambie shida yao ni gani?
Wanajijua.
Ama ni wafans ndio ni wanoma kushinda maplayer.
Mafans wao walianza kuwa wakali tangu wachukue hii kikombe ya pre-season hii. Hii kitu sijui inakaa starting hii. Wametusumbua na wanatupigia na kelele online. Shida yao hiyo ni shida vitu za pre-season. Usilete hapa sasa. Na ile kikombe kingine, ile nini ya maziwa. Ile ya kusonyo nini njugu na nini. Inakaa ile kitu ya kupiga manjugu hivi nini nini inatoka.
Itabidi Waswahili watu wamejua wanatumia.
Watatuambia nani anajua Kiswahili hapa?
Master Vibes.
Itabidi watuambia.
Okay.
Lakini mzee Chelsea hizi tuweze kupata draw kama venye wamepata leo. Wameruka.
Lakini Chelsea imekushinda kupita. Shida iko wapi?
I think Chelsea wakicheza mbele yetu. Itabidi sasa tumetengeneza special day yetu. Mama na kucheza na Chelsea same day 9 no.
Nimeona amecheza Friday last time akashinda.
Hata mimi nilicheza, nilicheza peke yangu nikashinda. Yeye akacheza siku yake akapigwa. Leo nashangaa tena yeye ndiye anafungua nje uwanja kwani si basi wangeacha mimi ndio nifungue uwanja. Ningewin mapema mimi.
Okay.
Yeye ndio swala.
Acha sasa nishughulike na timu yangu yenye iko na win moja out of sijui games nane zenye zimepita. Eh? Acha nishughulike na timu yangu yenye sisi tuko orphans, hata hatuna baba na tunacheza kesho. Acha nishughulike na timu yangu yenye inacheza na Man City kesho na haina Caicedo. Oh Mungu Baba. Timu zingine zinashinda na yangu tu. Kazi ni kukazia timu za wengine na yangu bado hapa hivi sijui vitu itafanya kesho. Nimeachana na timu za wenyewe. Acha ni focus na yangu. But anyway guys, tunauza jezi. Hapa Zele Sports Style Hub tunauza jezi. Na tunazideliver countrywide. Na hizi jezi ziko na bei poa, bei imepunguzwa. Mmesikia? Tuache kukazia Arsenal jameni. Tuachane na achaneni na hii Arsenal. Nunueni jezi sasa, achaneni na Arsenal.
Nataka kuambia hivi, makosa Chelsea walifanya ni moja tu peke yake manze, ni moja tu peke yake. Enzo Maresca kuacha kazi. Yaani Enzo Maresca aliogopa Chelsea, aliogopa Manchester City, aliogopa Pep Guardiola. Alikuwa anajua ni atamfuta job. Alikuwa anajua ni atamfuta. Hata kuambia Chelsea hivi, hamwezi tufunga mkiwa mna coach, hamwezi tufunga mkiwa mna coach. Hii ni ushindi manze. Etihad sasa hivi manze ni fortress. Etihad sasa hizi ni fortress, hakuna kushindwa. Pale anachukua point 3. Pale anachukua point 3 ati nyinyi wote draw. Kwa nini Sunderland? Kwa nini ni Sunderland? Hapa nataka kuambia hivi, daraja lishabomoka na si yenu hiyo kiwanja. Fulham ndio wanataka rent. End month Fulham wanataka rent manze. Yaani Chelsea nataka kuambia hivi, mtupe point 3 kama kawaida, mtufungie point 3, tuchukue. Tuanganie kikombe pale juu nilikuwa na kiateka bana. Hii ni ushindi ya Manchester City kama kawaida, kama ibada bana. Wewe
Maana Maresca alikuwa kama anaogopa game ya Man City. Juu kwa nini ameresign? Hajakuwa sacked. Hiyo yake si sacked. Ameresign. Na ana kazi ya Manchester City pia. Na from the look of things inasemekana ni kama huyo coach wa Manchester City atoki mapema, so sijui itakuwaje. But sisi kama wafuasi, sisi kama mafans tunataka Erik ten Hag akuwe kocha wa Chelsea kuanzia leo na asainiwe with immediate effect. Vile tu jamaa ameresign. Pap!
Ashani.
Yes.
Wewe game ya Sunday utawezana nao lakini.
Mbona nishindwe?
Hayuko. Hayuko, amepata kuna yellow card nyingi.
Caicedo. Na ule Reece James wangu.
Caicedo hayuko. Ah, Reece James atafanya nini? Atafanya nini?
Ataingia hapo katikati.
Afanye nini?
Kama vile alifanya game ya Arsenal.
Kwani Arsenal ni Man City?
Ataingia hapo ndani.
Ngoja, mwisho kushinda City ilikuwa lini wewe?
Atafanya ni sawa.
Mwisho kushinda ilikuwa lini?
Hii itakuwa mara ya kwanza sasa.
2021. 2021.
Unakumbuka ile game nilikupanga ya 4-4?
Haina shida. Hiyo ilikuwa ni sadaka.
Sasa hii. Sasa unaona hii. Hii nitamlima.
Hii utafanya nini?
Hii.
Utafanya nini?
Chelsea isiposhinda.
Chaki, unajua Chaki? Unajua Chaki?
Hata nikwambie, Chelsea isiposhinda, mniite ng'ombe. Hiyo siku Chelsea isiposhinda, mniite ng'ombe.
Haina shida. Hii itakuwa usimwite ng'ombe, asikuwe ng'ombe, huyu ni ndama, atakuwa ndama. Unajua ndama ni kale kadogo.
Tutaona.
Huyu atakuwa ndama.
Tutaona.
Kwanza nataka kuambia Sunday ni kukanyaga Chelsea.
Hadi Hamwezi.
Sunday ni kukanyaga Chelsea.
Aje sasa.
Rayan Cherki, Erling Haaland na huyu jamaa yuko.
Niko na hasira. Niko na hasira.
Caicedo hayuko.
Nilipigwa na Aston Villa.
Ah, hii ni kuharibu manzee, wacha waelezee.
Nilipigwa na Aston Villa, ndo huyu mimi sasa Bournemouth imenikalia. Man City natoa hasira na wewe. Tutaonana hiyo siku.
Ndugu yangu imekaa mbaya manze, Leeds ndio ina hooks. Shida ni nini?
Wewe unajua vizuri sina mwenye assist.
Mwenye assist yuko.
Bruno Fernandes, kwani Hatuna captain Mbeumo yuko.
Bruno ndo yuko. Na Mbeumo. Na pia Amad yuko.
Amad yuko.
Hiyo ndio shida kumbe.
Lord Maguire yuko.
Pia Maguire yuko.
De Ligt yuko.
Ah, kumbe ndo maana yake Ndo maana yake Chelsea wanakaza hivyo wanafanikiwa.
Kijana Mainoo yuko. Mount yuko.
Wanafanikiwa ya kukaza hivi.
Nishikie hii timu.
Mimi nimekuahidi bao ni 5. Lazima nikushikie Chelsea.
Piga hii timu uwe.
Lazima nikushikie Chelsea.
Hii timu na Leeds ni karibu iue. Karibu iue itoe roho.
Wamechukua point kwa Chelsea Liverpool.
Imagine timu za Championship zote zimepiga Chelsea.
Eh?
Sunderland.
Eh?
Comeback 2-1.
2-1.
Leeds 3-1.
Eh?
Hizo bao ngapi?
Bao 5.
Enda urudishie kwa hiyo game.
Ai, zimeshinda.
Mimi nilikuwa na kurevenge Chelsea. Ni venye nimeona tena sina maplayers wengi.
Imekataa.
Imekataa.
Sijali ndugu yangu.
Wametoa kwanza ile bao ya offside, ile bao ya offside walikuwa wanasema ni offside.
Usijali. Hiyo bao achana nayo. Nimekuambia hivi.
Ingesimama.
Siko juu na point moja sasa hivi.
Si mimi niko juu yake.
Point moja.
Eh.
Nampiga nimpe goal difference, zikuwe difference.
Punguza, punguza.
Lazima nipunguze goal difference.
Akona si 12.
Bao ni 5, toa 5.
Inabaki 7.
Zabaki 7. Ikitoa 5 zabaki 7.
Abaki na 30.
Zibaki 30.
Next anapigwa 5.
Apigwe 5 zibakie ngapi? Alafu ushinde. Nakwambia ni win, usijali.
Kumbe ni hesabu mzuri. Hii hesabu unajua.
Hesabu ni mzuri. Hesabu nilikwambia sikuwa mbaya.
Hii hesabu unajua.
Najua hii hesabu. Bao ni 5, tupunguze.
Tumalize, enda umalize kazi.
Hii ni full time. Wewe, full time. Sasa hizi ni gani tena? Hizi ni gani sasa tena nasikia huko darajani? Daraja pia imevunjika pia, kocha akazama kwa maji ama. Yaani Enzo Maresca manze amesha terminate contract manze with immediate effect. Ashatoka Chelsea. Yaani amejua Sunday ni Manchester City, yeye manze akaona hizi ngoja. Akasema hizi ngoja Semenyo akuja amfanye dust. Ai, Enzo Maresca, hata kingoka sisi hatuwezi kuchukua. Hata kingoka sisi hatuwezi kuchukua kama coach sisi. Sisi tuko na mipango yetu, sisi sasa tuko na mipango yetu. Anyway guys, Enzo Maresca manze ameterminate contract pale Chelsea na nikawa amekuwa sacked tu. Nikawa amekuwa sacked. Manze ameogopa na mapema. Ameogopa na mapema. Ai, nahurumia vijana darajani. Vijana darajani sasa hivi mtakuwa mnasema ati oh sijui gafa gafa gafa. Gafa mwana ameshakimbia. Gafa amekimbia, maana ni Pep next. Akona kuliko Pep ampige afutwe kazi, wache aache na mapema. Anyway Chelsea, manze mmerudi full setting manze. Mmeanza tena one. Mmeanza tena one manze. Sunday itakaa tamu bila mkuna coach. Wewe.
Chelsea nayo kitu watu wajuangi, Chelsea ni kama magic show.
Next match is Manchester City versus Chelsea.
Yes. Versus Chelsea, yes.
Without Moises Caicedo and without Enzo Maresca.
Yes. Yes.
Hii game itakuwaje?
Hopefully tutakuwa tumeshapata coach in the next few hours. Chelsea wata announce coach. Hiyo ni kitu niko sure. Hiyo si kitu ita take long. So game hakuna hiyo game hatuwezi ingia na interim.
Umesema unataka coach, hutaki interim?
Hiyo tunaingia na coach. In the next few hours expect a coach to be signed by Chelsea.
Yes.
Yes, na ataanza job immediately.
Yeah.
Yes.
With a new coach coming, eh?
Yes.
Without Moises Caicedo.
Yes.
Hii game ya Man City unadhani itakuwaje?
Game itakuwa tamu, itakuwa sawa. Si tunaweza amua vile tunataka na hiyo Man City. Tunaweza amua tuwapatie pointi, waendelee kutusaidia kukaa pale juu. Kuna mtu anataka atoke hapo. Tunaweza amua tuzichukue, tujue vile tutamtolea opposition point 3. So ni si mikono iko mikono yetu tutaamua tu.
Mafans wetu utawaambia wa expect nini kwa hii game?
Hii game ya ninio? Hiyo game tunaingia na either coach mpya, lakini interim ni ngumu juu Frank Lampard naye sasa akomboka.
Ya Man City.
Frank tulikuwa tumezoea ati tukitoa mtu tunaita Frank Lampard anakuja kutusaidia. Sasa hii ako job, ako Coventry anashanda vibaya sana, anaongoza ligi huko.
Vibaya sana.
So sasa hii kama tunaingia na interim itakaa mbaya.
Yes.
Juu Pep sasa hii naye pia kwa form yake. So tunangoja tu tuone vile game itakuwa. Hapa we can expect anything.
Do you think that Chelsea inaweza piga Man City so that Arsenal ibebe hii ligi?
Chelsea nayo kitu watu wajuangi, Chelsea ni kama magic show. Anything can, unaona vile magician huwezi jua kitu anaenda kufanya next. Chelsea iko hivyo.
Lakini ndio magicians wote wanadanganyanga watu.
Hey.
So nyinyi pia unadanganya.
But sasa unaweza shika kitu ya white hivi itokee kala yoyote.
Ni uongo lakini.
But ni uongo. So ni kitu yote inaweza fanyika. So we expect anything from Chelsea. Yes.
Full time unataka hiyo game ishe ngapi?
Tunaweza piga Man City bao 3 kwenda juu ama Man City wanaweza tupiga 1-0.
Yes.
Yes.
Other fixtures, yeah? Tumeona Man United inaenda kucheza na Leeds, yeah? Arsenal inaenda kucheza na Bournemouth. Hizo game mbili, what is your expectation?
Pale tuna expect Arsenal win. Pale na expect Man U draw ama wa lose.
Yes.
Yes.
So ni hivyo tu.
Very precise.
Why?
Man U draw or lose, Arsenal win or draw.
Why you backing Arsenal to beat Bournemouth?
Not beat. Na Arsenal pia wanaweza draw ama wa win. Juu ile nayo ni Bournemouth na ile nayo ni Arsenal. Pale nayo tusihate jamani.
Umesema ukiona Bournemouth unasema hii nayo ni Bournemouth.
Ile ni Bournemouth. Hata kama tulishindwa kuipiga, Arsenal ijokingi na hizo matimu. Arsenal tunajua mahali pa kuipata.
Yes. From a football fan perspective.
Yes.
Arsenal venye iko na very good form. Do you think that they can lift the EPL and the Champions League this season?
Hakuna kitu haiwezi fanyika. Arsenal ni threat is. Tunajifanya tu but Arsenal ni threat. Arsenal deep down Arsenal ni threat.
Umesema deep down, Reality hit.
Tunajifanya but kuna mahali tutafika hivi. Tubakishe masiku. Tuambiwe sasa kesho Arsenal wanaamka kucheza game ya kubeba ligi.
Wagwena atakwambia nini sasa?
Ah, la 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 la, kina Wagwena watatuua. But hopefully hiyo kitu isifanyike manze.
Idiot hata
Juu hapo mpira itaishia hapo. Kama kikombe ya 203 2026 tunaambiwa. Sasa tuko 2026.
20 ngapi years?
Kikombe ya 203 bado sasa hii niambie wabebe ya 2020 watatufa tutajificha wapi? So tunajaribu tu hiyo kitu isifanyike manze. Na isifanyike.
Sasa.
Yes.
Umemwambia mkeo kwamba unakwenda semina ya siku 2 kule Uganda, kumbe umeuchukua mchepuko, mpango wako umekwenda Mombasa. Siku ya pili ukiwa kwenye semina ambayo kwamba ni kule Uganda, Ukichungulia dirishani hotelini ukiwa Mombasa, unamwona mkeo anapita ameshikwa na amope ubavuni.